Shukrani sana. Salamu alaikum. Sasa mmenuna? Eh? Salamu alaikum jamani. Ah, haya ndio maneno. Awali ya yote mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika hapa kuzungumza nanyi, japo nyewe shule yenyewe ni kesho. Lakini ukweli ni kwamba tumekuja toka juzi, tuko mjini hapa kwa mchezo wetu wa kesho. Kwa hiyo maandalizi ya kucheza na timu nzuri yenye wachezaji wazuri yamefanyika kikamilifu na tuko tayari kucheza na Simba Sports kesho.
Sawa, maswali matatu kwa mwalimu.
Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Ilianza kwa sare mkapata ushindi, labda tutarajie kitu cha namna gani hasa kuelekea mchezo huu?
Kikubwa ambacho nataka kukuambia, utarajie ushindani. Tumekuja kushindana. Swala la matokeo baada ya dakika 90 kumalizika, ukinipigia nitakupa majibu. Vinginevyo mi sina taaluma ya utabiri.
Sawa, swali la pili.
Okay, coach.
Naam.
Kumekuwa ni kwa siku za hivi karibuni wewe umefundisha Simba Sports.
Ndio.
Na hivi kesho unategemea pia kukabiliana nao.
Ndio.
Unaamini una uzoefu wa kutosha ili uweze kupata matokeo dhidi ya Simba?
Kesho tunacheza na Namungo na Simba. Na sisi tumejiandaa kucheza na Simba kesho. Hayo ya utabiri subiri baada ya dakika 90, ukiniuliza nitakupa majibu.
Sawa, swali lingine kwa mwalimu.
Kama mchezaji ambaye anacheza nafasi ya ulinzi, mchezo ambao uliopita wote hamjaruhusu bao, ukiwa kama kiongozi katika eneo la ulinzi, unakwenda kucheza dhidi ya Simba Sports Club. Ukiwa kama mchezaji ambaye anacheza eneo la ulinzi, ni tahadhari zipi ambazo umejiandaa nazo?
Kwenye mchezo lolote inaweza kutokea, lakini muda huu tulioupata, kwa sababu tumecheza mechi yetu tangu tarehe 21, walimu wamerekebisha kila kitu. Kwa hiyo tahadhari tunazijua tutafanya nini na tumeelekezwa jinsi ya kucheza huo mchezo. Tunajua tunacheza na timu aina gani.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Wewe pamoja na mwalimu niwatakie kila la heri kuelekea mchezo wenu wa kesho dhidi ya Simba.
Asante sana.
Na wewe ubarikiwe vile vile. Na wewe ubarikiwe vile.
Asante sana.
Asante.
Naam, na ndivyo ambavyo.